Una mme? Wala sikie. Sasa unasikia, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Na 28.
28.
Eh.
Ana haki. Ila ulishaolewa mara ya kwanza eti?
Eh.
Ukakaa miaka 3 bila mtoto, ukarudishwa nyumbani, ukaolewa tena, ukakaa mwaka mmoja, ukarudishwa kwa kukosa mtoto.
Eh. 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 Eh.
Basi yuko sahihi. Miaka 3 yuko kwenye ndoa na bila mtoto, mpaka huyu baba wa watu akachoka. Takuja. Sasa unaitwa nani?
Vumilia John.
Vumilia John. Mbona una madeko sana? Mbona una madeko sana? Mbona una madeko sana?
Hamna.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hamna.
Huna madeko wewe? Hebu niangalie. Wewe huna madeko? Hebu nisikilize.
Eh.
Kwa nini nasema una madeko? Ninakuona uko peke yako kwa mama.
Eh. Eh.
Hakuna mtoto wa kike mwingine.
Ndio.
Ni wewe tu.
Eh.
Ndio maana kwamba nakwambia hivi, una madeko sana. Hebu sema ukweli kwa mama, vipi?
Niko peke yangu.
Unapendwa sana eti?
Ndio.
Na mama anakudekeza sana eti?
Mm.
Eh?
Ndio.
Ndiyo, amesema ukweli. Anakudekeza sana. Sasa miaka 30 iliyopita wewe ulikuwa umezaliwa?
Hamna.
Eh?
Hapana.
Ulikuwa hujazaliwa.
Eh.
Sasa nimerudi miaka 30 nyuma.
Eh.
Miaka 30. Miaka mingapi?
30.
Miaka mingapi?
30.
Miaka 30.
Mm.
Mama yako alikuwa ananyonyesha mtoto wa kiume
Ndio.
na wa kiume tena na wa kiume tena na wa kiume tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamfika wangapi?
Wanne.
Ina maana wewe ni mtoto wa tano?
Eh, watano.
Mbona chini yako? Mbona chini yako? Mbona chini yako? Tena kuna watoto watano ila wote hawapo.
Eh. Eh, hawapo.
Siwaoni.
Eh.
Ni kweli?
Kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Ehe. Sikiliza, hapa tunawafuatilia wachawi kote walikopita, tuvunje uzae.
Ndio.
Sawa? Bwana asifiwe.
Ndio.
Ehe. Wewe ni mtoto wa tano, ulifuatwa tena na katoto ka kike kakafa, kalikuwa kazuri kuliko wewe.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Hajakwambia mama kwamba ni kazuri?
Aliniambia. Mm.
Kalikuwa wewe hamna kila kitu, kenyewe kalikuwa karembo kweli kweli.
Ndio.
Bwana asifiwe. Eh. Namalizia hapana. Nakaona kale kadada kalikuwa kazuri sana. Sasa point ulilogwa hivi, sikiliza sasa.
Ndio.
Wakati mama ananyonyesha mtoto ambaye ndo wewe unamfuata,
Ndio.
sidhani kama unalijua hili.
Ah.
Eh?
Silijui.
Tutampigia simu mama sasa hivi.
Ah.
Asipolitambua, wote waliopo hapo wasambae. Yani wasiniite mchungaji.
Ah.
Miaka 30 iliyopita, Siku moja mama yako alikuwa amekaa nyumbani,
Ndio. Ndio.
akarushiwa udongo
Ndio.
kichawi, aliyemrushia hakumuona.
Ndio.
Kuanzia hapo mama yako ni mgonjwa na huwa anatokwa damu na mkono unauma. Anauma mkono na damu.
Eh.
Mama anauma nini?
Mkono na kifua na kichwa, mwili wote tu.
Hatoki damu.
Anatoka
Unalijua hilo tukio
Anasemaga yeye mama anaumwaga anatoka damu.
kwamba La kurushiwa udongo, unalijua wewe?
Hapana.
Ulijui?
Eh.
Hajawahi kukueleza kwamba kuna siku alikuwa amekaa akarushiwa udongo?
Hajawahi.
Hajawahi kukueleza. Una namba yake ya simu?
Eh. Eh.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Ni miaka mingapi jamani? Miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo wewe ulikuwa bado hujazaliwa.
Ndio.
Alipokuja kubeba mimba yako, lile liuchawi likakuvaa.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Likazuia asipate mtoto mwingine, na mpaka leo huu uchawi unakusumbua mpaka leo.
Ndio.
Na bila kutoa huu uchawi, wewe pamoja unakufa bila kuzaa.
Ndio. Ndio.
Sasa leo mnasikia watu wa Mungu, leo hii tunataka tuvunje huo uchawi, na baada ya mwaka huu naona utapata mchumba anahusika na mambo ya madini, utaolewa. La kwanza 2000 na ngapi hii? Na 26 kwenda kufika mwezi wa 10 wa 9 tayari utakuwa unafunga ndoa kabisa, utaolewa.
Ndio.
2027 mwezi wa kwanza tayari utakuwa na mimba ya miezi 2.
Ndio.
Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi. Na hiyo mimba itakuwa mimba ya mapacha. Yaani huyu dada kavikwa hii nguvu inayomtesa akiwa bado hajazaliwa, alikutana nayo tumboni kwa mama. Angalia vifungo vinavyochukua muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa unahangaika, unaona matukio sasa hivi unasumbuka, kumbe tatizo liliingia kabla. Muda mwingine hata wewe hujafanyaje jamani, hujazaliwa. Lakini sasa huyu mama, pigie Yesu makofi. Punguza basi kulia. Au unajiuliza kwamba nimeyajuaje haya eti? Unawaza
Ndio.
Kwamba au nishanieleza?
Hapana.
Hujawahi kunieleza? Kwa hiyo unaumia kwamba nimeyajuaje?
Eh. Tusaidie.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu elekeza mkono wako madhabahuni, sema kuanzia leo, kila kifungo kilichofunga maisha yangu hata kabla sijazaliwa nakivunja leo kwa jina la Yesu. Kila kifungo nakivunja leo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, manuizo yote yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho ili kunifunga kabla sijazaliwa ninavunja leo. Hicho kifungo ninavunja leo. Hicho kifungo navunja leo. Hujanielewa? Sema hicho kifungo ninakivunja leo. Sema hicho kifungo Ninakivunja leo. Yesu, nakivunja leo, ninakivunja leo, ninakivunja leo kwa jina la Yesu. Kifungo chote kilichofunga maisha yangu kabla sijazaliwa ninakivunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo. Elekeza mkono wako madhabahuni. Kuna vitu kabisa vinavunjika katika mambo ya roho. Sema navunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichofunga baraka zangu, familia yangu, kizazi changu, watoto wangu, afya yangu, jioni ya leo, kila kifungo. Mashemasi, kaeni makini, kuna watu wanatupa watoto. Kaeni makini, kuna watu wanatupa watoto.